Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna hizi sehemu tatu ambazo ziko very important kwa mwanamke na mwanaume, ukiweza kutambua na ucheze uzitumie vizuri, huyo mwanamke lazima raha atasikia, utamu lazima atahisi. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Mazee, shukran sana kwa wale ambao huwa mnanisupport every time nina upload video, you come back to watch, una like, una share, ukiwa na swali unaandika pale kwa comment section. Mazee, hapo kwa comment section nikipata swali lako siwezi kosa kukujibu. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Kuna kitu ambacho kinaitwa G-spot, kuna kitu ambacho kinaitwa A-spot na kuna ile ambayo inaitwa kinembe. Hizi sehemu ndio utamu wa mwanamke. Kuna nyonyo ndio, lakini ninazungumzia nunu. Hizo sehemu ziko so sweet kwa mwanamke, na hizo sehemu ndio zitamfanya akojoe na aorgasm kwa kuhisi ule utamu. Kinembe ni kile ambacho kiko juu pale kwa nunu, kila mmoja anajua kinembe ni nini. G-spot ni ile ambayo iko chini ya kinembe lakini ndani. Tuko sawa? Chini ya kinembe lakini kwa undani. Alafu kuna A-spot. A-spot ikiwa unampiga kuni mwanamke missionary inakuwa ngumu sana. Wanaume wengi wanapata ugumu wa kugusa ile A-spot. Ndio maana unapata mwanamke unampiga kuni lakini anakosa kuenjoy. Na kuna hii style ambayo ukimweka mwanamke lazima utagusa hiyo A-spot, na wakati unagusa hiyo A-spot, hapo ndio mahali wewe unasikia mwanamke anakuambia harder, go deeper, faster, I feel good. Kidogo kidogo ameachilia mkojo, kwa sababu ile raha ambayo anafeel, ule utamu ambao anaupata pale, hawezi tamani kucheza game ingine ama kucheza game bila kumalizia na hiyo dogi. Vipi utajua mwanaume kuwa umegusa ile A-spot? Wakati mwanamke anakupigia doggy style, sababu doggy style ndio huwa inakuwa rahisi kwa kufikia hiyo A-spot. Wakati mwanamke amekupigia doggy style, unaona ana spread miguu, anaenda chini, alafu anainua kiuno juu kidogo, anapinda mgongo, anapeleka kifua chini. Sasa saa zile wewe unamudinya, unahisi kana kwamba kuna kakitu unagusa, unasikia ni kana kwamba kuna vacuum kule ndani, lakini inakupull, unasikia utamu zaidi ya ile ambayo ulikuwa unahisi. Na yeye inafika mahali penye unasikia anakuhold mguu, anakuvuta, anakuambia daddy, harder, daddy, right there, daddy, deeper, faster. Anataka uendelee kugusa, uendelee kugusa. Unfortunately, kuna wale wanaume ambao ndio wanaigusa, alafu tena anatoka, anaigusa, anatoka. Inafaa wakati umeigusa, keep rubbing it, endelea kuigusa, endelea kuigusa, kuigusa mpaka utaona mwanamke amemwaga, kwa sababu ya ile ama ule utamu ambao anahisi. Ukiendelea kugusa hiyo A-spot, uendelee kugusa hiyo A-spot, ata squirt. Na hakuna kitu tamu, raha tamu ambayo inaweza msababisha mwanamke kusquirt kama kugusa A-spot yake. Na nimekuambia A-spot Missionary huwezi fikia, doggy style utaifikia vizuri sana, mbuzi kagoma kwenda utaifikia. Alafu kuna hii ambayo tunasema cowgirl riding, ile ambayo anakuangalishia mgongo alafu anai ride. Hiyo ndio cowgirl style. Hizo styles zitakufanya ufikie ile S-spot, na mwanamke huwa anasikia utamu tena sana. I'm telling you, ukifikia ile S-spot, my sister, kama umeshawaipiga doggy style, jamaa anakudinya ile slow slow, anaipandisha anaipandisha anaipandisha. Saa hiyo unasikia kuni yake imekuwa hard, na hiyo hutaki awache, unataka azidi kuendelea, unataka aendelee kupump kwa nguvu much deeper. Hapo anakuwa amefikia ile S-spot. Sasa ile kitu ambayo inafuata unasikia tu bwa kidogo, hiyo unashindwa kujizuia, you lose control. Unapata mwanadada anakojoa, ana orgasm kwa sababu ya ile raha ambayo ana feel. Hata mwingine anaanza kuzungumza in tongues, mwingine anaanza kulia machozi, mwingine anatoa sauti, mwingine anakuita majina, anakuambia don't stop right there because you are hitting, ama umefikia ile kitu ambacho kina mdrive crazy, and that thing, kugusa tu ile S-spot drives a woman even more crazier, na atakuwa anataka tu kila wakati anakutafuta sababu ya ile utamu, ile experience ambayo alikutana nayo, hajawahi kutana nayo. Sasa anataka tu kuzidi kusikia hiyo utamu, na hii doggy style huwa inakuwa tamu kwa yule mwanaume ambaye ana understand what doggy style is, kwa yule mwanaume ambaye anajua kupeleka doggy style slow motion, akiipandisha akiipandisha akiipandisha, na inakuwa ni ndani kwa ndani, sio ati unaingiza unachomoa nje, unaingiza unachomoa nje. Ndani kwa ndani kwa ndani, hivyo utaweza kugusa ile S-spot. Wakati unagusa S-spot, unacheki wanadada sana anajiseti vizuri, anakusukumia nyuma, akikusukumia nyuma na wewe unashika ile makalio unafungua hivi, sasa unaisukuma ndani vizuri, hapo anasikia raha tena sana. I'm telling you, unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Ai, kupigana kuni ni kutamu. My sister, kama ulikutana na jambazi akakupiga kuni au akakuumiza kwa doggy style, then I'm sorry to tell you kuwa you had a bad experience. But if you meet a guy who truly knows kupiga doggy style, I'm telling you, mbuzi kagoma kwenda, alafu dem mwenyewe pia ajue, anajua kuride hizo positions tatu ambazo nimesema, but most importantly doggy style, because kufikia S-spot on a doggy style ni rahisi, haraka tena sana, na inakuwa iko tamu sana, inamdrive mwanamke crazy. Enda kajaribu, lakini doggy style inataka mwanaume ambaye ana understand kitu ambacho anachokifanya, sababu unaweza pata mwingine unamuingia hivi, unasikia uchungu, unasikia uchungu. And remember, lazima ukuwe uko wet, huwezi ingiwa kama uko dry. Na we bro, to make her wet, maintain deep inside, ukule ndani, maintain, maintain, atakuwa wet, atakam. Ukimaintain, una maintain, anakojoa, ana squat kwa sababu ya ile utamu ambayo anapokea. See you in my next video. Thank you for watching.